Ujambo mtazamaji na karibu katika kipindi Siasa za Kanda, kipindi ambacho kinaangazia masuala mengi. Wiki ambayo imekuwa na shughuli nyingi nchini Kenya. Kuna siku moja tu ambapo Rais Uhuru Kenyatta ataapishwa kuwa rais wa Kenya kwa muhula wa pili. Shughuli itafanyika Jumanne katika uwanja wa Kasarani. Vile vile Zimbabwe, rais mpya aliapishwa Ijumaa. Lakini kwa sababu hiyo hiyo bado kuna mgawanyiko nchini Kenya na mataifa ya Afrika kuhusiana na masuala mbalimbali. Na leo ndio mada yetu kuhusu siasa na utangamano. Tutaongea na wawakilishi kutoka nchi mbalimbali. Hapa katika studio za Nairobi ni naye mbunge Mahamud Omar wa kutoka Wajir Kusini. Karibu sana. Naam. Na vile vile tutakuwa na Kamishna Zoro ambaye ni wa Tume ya Uwiano na Utangamano wa Taifa nchini Kenya. Kule Uganda tunaye mwanahabari wa siku nyingi Ali Mtasa. Alafu vile vile Tanzania tutakuwa na mchambuzi wa masuala ya siasa Bwana Rashid Kunradhi, ambaye atakuwa anatupa maelezo kuhusu namna Tanzania wanavyosuluhisha matatizo ambayo yanatukia kuhusiana na mizozo ya siasa. Lakini kwanza tutaanza hapa kwenye studio, na karibu sana na asante kuitikia wito.
Karibu, karibu.
Wewe ni mbunge, umeingia bunge wakati huu, lakini kuna mgawanyiko kwa siasa za Kenya. Labda kauli yako ya kwanza kuhusiana na swala hilo, maana hata katika bunge la Kenya inaonekana kuna mgawanyiko.
Tuko na mgawanyiko wa kisiasa, lakini hatuna maneno zingine ambazo ziliyoko. Kwa hivyo tuko na fursa, na hilo fursa ni la kuwa kutafuta amani katika nchi.
Naam.
Na lazima tuangalie vile namna tuwaweza kuendelea mbele katika maisha la Wakenya, maisha la watu wetu na wale watakayekuja.
Naam. Ndio. Naam.
Kwa hivyo magawanyiko ni mambo za siasa peke yake wa leo.
Ndio.
Ndio.
Lakini ufikiri kwamba inaweza kuathiri vizazi vijavyo, kwa maana ya watoto ambao wanazaliwa wakiona wanasiasa hawaelewani? Inakuwaje kurekebisha mambo haya katika siku zijazo?
Ikizoroteka, maisha ya watu ikizoroteka inaweza dhuru wale watakayekuja
Naam.
au vizazi wa kesho.
Naam.
Lakini tukiangalia sasa vile hali tulioko, tuko na mambo za kutokubaliana, mambo za elections za kitambo tarehe 8 mwezi wa 8, lakini kwa sasa tushapitia katika zile fursa zote ziliyoko katika nchi, mambo za mahakama, mambo za elections na nini na kadhalika.
Naam. Naam. Naam.
Kenya twajua ya kuwa ishafika kiwango ambaye haiwezi ikarudi nyuma vile nchi zingine wamekuwa. Kwa hivyo sioni kama tutakuwa tukifanya vibaya kwa leo ili itadhuru wale watu watakayekuja baadaye, Mungu akitujalia.
Naam. Naam. Lakini bado kuna masuala mengi, na vile vile kamishna akija atatuambia namna tume ile ya kupambana na haya mambo ya chuki na vitu kama hivyo inavyoshughulikia swala hilo, na vile vile utatuambia namna nyinyi mtafanya kama wanasiasa kuhakikisha kwamba Wakenya wanarudi pamoja. Na nchi ya Uganda vile vile tunaungana na Bwana Ali Mtasa ambaye ni mwanahabari wa siku nyingi. Ali Mtasa, endapo unanipata, hali iko namna gani nchini Uganda?
Kwa hivi sasa kuna hali ya utulivu kwa sababu masuala ya kisiasa yanakwenda yakitanzuliwa kwa njia moja au nyingine, lakini hali ya utulivu ipo, ingawa hivi sasa shida kubwa iliyopo ni uamuzi wa viongozi kutaka kubadilisha katiba ili wanavyosema hasa upande wa upinzani, rais aliye madarakani aendelee kutawala, kwa sababu katiba inaweka kikomo umri wa miaka 75, mtu hawezi kupigania urais katika Uganda kwa umri wa juu, kwa umri wa chini ni miaka 35.
Naam. Naam.
Lakini sasa wanataka kubadilisha katiba. Kwa hivyo hili limekuwa ni swala sasa la mvutano baina ya wale wanaopinga kubadilishwa kipengele hicho cha katiba na wale wanaopendelea Kwa hivyo hili ni jambo ambalo linashughulisha watu. Kwangu mimi binafsi hili si jambo kubwa sana, lakini mtu unampa kisababu cha kuweza kuleta mvutano, na hichi ndio kisababu kimeletwa na hawa viongozi wetu.
Naam, na nimetaka kujua maoni yako binafsi, manake umekuwa unafuatilia hizi habari za Kenya na huu mzozo ama mgawanyiko ambao unaonekana kuletwa na jamii ya wanasiasa. Je, unaonaje katika, yani kivyako binafsi?
Binafsi ninavyoona ni kwamba si jambo dogo, ni jambo kubwa, kwa sababu limeshikamana na upande wa sheria za Kenya au katiba ya Kenya. Sasa inakuwa hili ni jambo ambalo bila shaka ni Wakenya ndio watalitanzua. Sisi tunapata mafunzo. Mafunzo hayo ni kwamba ikiwa watu hawatufuata utaratibu na sheria zilizopo, unaleta mvutano wa bure, kwa sababu wale walioko madarakani zaidi ndio wanaanzisha haya mambo, hao wengine wanajaribu kuyapinga au kujaribu kuyarekebisha. Na ikiwa hakuna vyombo vizuri ambavyo vinaweza kuleta masikilizano kwa haraka, ndio na kutoka mvutano unakuwa ule mvutano unakuwa mvutano unaendelea kwa muda mrefu. Matokeo yake yanaweza kutokea mambo mabaya zaidi ambayo hakuna mtu anayeombea yatokee.
Naam, asante sana Bwana Ali Mtasa. Naam, tunaelekea nchini Tanzania ambapo tunaye Bwana Rashid Chilumba. Huyu ni mchambuzi wa masuala ya siasa nchini Tanzania. Rashid, hali namna gani, habari za Tanzania? Je, huko mmeshikamana ama mnatengana kidogo kidogo?
Kwa ujumla, kwa maoni yangu, naweza kusema siasa za Tanzania zimekuwa na hali ya tofauti kutegemeana na msimu na tawala zilizoko madarakani.
Naam.
Kwa mfano, zilichukua hatamu tangu mwaka 1995 kulikuwa na patashika nguo kuchanika katika chaguzi na siasa kwa kweli ilikuwa ngumu. Chama kwa mfano cha wananchi CUF ambacho kilikuwa chama kinachoongoza cha upinzani kilikuwa nacho ni sehemu ya kuchochea vuguvugu la kuwa na siasa motomoto ambazo wakati mwingine zilinasibishwa na vurugu na hali ya kukabiliwa na nguvu ya dola wakati mmoja ama wakati mwingine.
Naam.
Lakini ulipokuja utawala wa Rais Kikwete mambo yalibadilika kidogo. Alikuwa ni mwana demokrasia, mtu wa msimamo wa wastani, na alikuwa akipenda sana majadiliano pale mambo ya siasa yanapoingia kitanzi, na tulishuhudia mijadala mikubwa mikubwa na wapinzani alikuwa akiwaita Ikulu kujadiliana masuala yasipokwenda sawia. Wakati wa mchakato wa katiba hapa nchini tuliona jinsi wapinzani walipotoa msukumo mkubwa kiasi rais akaona umuhimu wa kukutana nao. Kwa hiyo imekuwa ni mategemeo ya utawala uliokuja. Rais Magufuli ambaye ana miaka miwili tangu amekuja, kwa kweli shutuma kubwa zimekuwa ni kuwa si mtu wa msimamo wa wastani, ni mtu anayependa zaidi kutoa maelekezo na amri, na kwa kweli upinzani umekuwa ukikabiliwa na mbinyo kiasi. Mikutano ya hadhara kwa mfano imepigwa marufuku humu nchini.
Naam.
Hakuna majadiliano ya kisiasa licha ya kuwa tunafahamu ziko changamoto kadhaa ambazo kwa pamoja labda ikiwa wanasiasa wa chama tawala na upinzani wangekutana na kujadiliana mambo yangekwenda mbele haraka zaidi.
Naam.
Kwa hiyo kumekuwa na utofauti huo. Chama tawala CCM kimeongoza kwa karibu miaka 50, lakini kimekuwa kikileta watu tofauti tofauti katika utawala, na kila mtu amekuwa na aina yake ama mtindo wa kushughulika na siasa za humu nchini.
Na
Kwa hiyo ni utawala mseto tunaweza kusema.
labda nikukatize kidogo kwa hilo swala la kwamba wakati mwingine kunakuwa na mgawanyiko. Nilitaka kuelewa kwamba watu wanaweza kugawanyika kwa misingi ya kikabila kwa mfano.
Hapana, kwa bahati nzuri Tanzania kwa kweli ina tofauti kubwa sana na nchi nyingi za Afrika na majirani zake, tukifananisha na wenzetu kutoka Kenya ambako tunasikia simulizi kubwa mara nyingi siasa za nchi hiyo zinaongozwa zaidi na misisimko ya ukabila, ukanda na wakati fulani kidogo masuala ya udini. Lakini Tanzania hakuna mwenendo huo. Wanasiasa katika mambo wanayoyaheshimu kwa kweli ni kutojinasibisha na ukabila ama dini ama ukanda wakati wa kuomba kura, wakati wa kampeni na wakati wa kuongoza nchi. Na kwa kweli kwa miaka yote 50 viongozi wetu wamejitahidi vya kutosha Kuhakikisha hilo wanalizingatia kikamilifu. Iliwahi kutokea wakati mmoja, wakati wa utawala wa Rais Jakaya Kikwete, ndio nakumbuka vizuri, yalianza masuala ya udini na hata uchaguzi wa mwaka 2010 ulikushutumiwa sana kwa wanasiasa walijaribu kuhubiri udini katika uchaguzi ule, lakini mashauriano yalikuwa ni makubwa, watu wakarudi kukumbushana misingi ya taifa na hilo limepotea.
Naam.
Wakati mmoja tulishaingia katika mzozo humu nchini wa kidini kuhusu nani achinje kati ya Waislamu na Wakristo, lakini Rais Kikwete akaongoza mijadala mizito ya kitaifa ya kuwakutanisha viongozi wa dini na viongozi wa kisiasa na jamii kwa ujumla, kuleta mjadala wa kitaifa na haya masuala yakafikia mwisho.
Naam.
Kwa hiyo hatuna siasa za namna hiyo kwa ujumla nchini Tanzania.
Naam, asante sana. Labda turejee hapa studio kwanza, Bwana Omar, umesema sio Omari. Unasemaje kuhusiana na lile swala la vile Tanzania wamesema hata kulikuwa na migawanyiko zamani hata ya dini, lakini rais wa nchi hiyo akafanya juhudi, watu wakaja pamoja. Unafikiria hilo linawezekana Kenya, na linawezekana kwa namna gani? Tufanye nini?
Kwa hakika tukiangalia hali tuliyoko sasa Kenya, halina shida la ukabila haswa, lakini wako na shida la ukoo katika mikoa gani twachagua rais kutoka.
Naam.
Lakini mambo nataka nikwambie kweli ya kuwa tutafika kiwango ambaye itakuwa ni nani atakayekuwa rais, haitakuwa katika ukabila, itakuwa haswa ni katika ni nani ataweza kutuendeleza mbele.
Naam. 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 Naam.
Hakuna priorities ya nchi ambaye inaweza kufikisha kiwango la juu. Kwa hivyo tuko katika shida zetu, lakini tutafika kiwango cha kusema ya kuwa sasa ni kuchagua rais katika hali gani anaweza fanya maendeleo ya nchi.
Naam.
Kwa hivyo sidhani kama mambo za ukabila itaendelea kwa miaka zingine zitakayotokezea.
Naam. Karibu sana Bwana Zoro Morris ambaye umefika. Kumekuwa na changamoto kidogo mambo ya usafiri na mambo kama hayo.
Ndio.
Lakini asante sana, wewe unafanya katika ile tume ya utangamano wa taifa, na ikiwa Kenya inasambaratika kwa misingi ya kabila, madini na kadhalika, nyinyi natakiwa kunyosha mambo hayo. Je, zipo juhudi za kuhakikisha kwamba hilo linatukia?
Ziko juhudi na nafikiri itaeleweka kabisa kwamba unajua kitu ni lazima wananchi wa Kenya wenyewe waelewe.
Naam. Ndio.
Kwanza, jukumu la hii tume ni nini? Nikiangalia hivi naona wengi wanafikiri sisi ni watu tu wa hisia za semi za uzushi, yani hate speech. Lakini sisi ni tume ya uwiano na utangamano.
Naam.
Kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba Wakenya wamekuja pamoja, kuhusiana pamoja na si kutengamana,
Kutangamana.
kutangamana. Maana hayo maneno lazima yaeleweke.
Ndio.
Na jukumu hili haliwezi kuwa la tume peke yake.
Naam.
Jukumu hili lazima viongozi wa kisiasa, viongozi wa dini, viongozi wa tabaka mbalimbali walielewe.
Naam.
Halafu wananchi wenyewe wa Kenya waelewe.
Naam.
Kwa sababu gani nasema hivi? Kwa sababu utagundua kwamba sisi kamishna tuko wanane peke yake.
Ndio.
Na kama kwa mfano mimi niweke mkoa fulani, mwingine aweke mkoa fulani, hatuwezi kuleta utangamano ama uhusiano kwa sababu kuna tume ya uwiano na utangamano. Kwa hivyo utagundua ya kwamba ni wajibu wa kila Mkenya ndani ya moyo wake, kwa sababu utangamano na uhusiano bana hautoki kichwani, unatoka ndani ya moyo.
Naam.
Hata haya maneno ya hate speech hayatoki kwenye mdomo tu, huanzia akilini yakazama kwenye moyo na baadaye ndio yakaleta uhasma.
Moyo. Naam.
Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba sisi tumejaribu. Hivi unavyoniona mimi nimetoka Hola juzi tukiwa na mkutano kule. Kuna wengine hivi ninavyozungumza wako sehemu mbalimbali, lakini hayo pia hayaangaziwi na vyombo vya habari.
Wako sehemu mbalimbali. Naam.
Ndio mimi nasema vitu kama vile tunavyofanya tukikutanika katika mkoa wa Pwani, katika kaunti fulani, tungeomba pia iangaziwe kwamba tunafundisha nini wananchi wa Kenya na viongozi wa Kenya.
Naam. Naam. Asante sana. Lakini kuna hili swala, Bwana Zoro, kwa mfano ni swala ambalo ni nyeti sana. Kwa mfano kuna sehemu Kenya hazikupiga kura katika yale marudio ya kura za urais.
Naam. Naam.
Na vile vile Jumanne ambapo Rais Uhuru Kenyatta anatakiwa kuapishwa, muungano wa upinzani unasema utakuwa na mkutano Nairobi. Sasa nyinyi mmejaribu kufikia pengine chama cha upinzani kwamba hii ni sherehe ya kitaifa na mambo kama hayo. Inakuwaje kwa hili?
Ujue chama cha upinzani na chama cha serikali Jubilee vyote vinaongozwa na wanasiasa ambao walikuwako wakati tulipo tengeneza katiba yetu 2010.
Naam.
Wote katika vyama vya Jubilee na NASA wana sheria mle. Kwa hivyo tukisema hili jukumu liende tu kwa tume yetu, twafanya makosa. Ni jukumu la NASA,
Lakini huoni kama ni jambo la dharura ambalo linatakiwa kushughulikiwa kwa haraka?
tunalishughulikia, na nitakwambia tunalishughulikia kivipi. Sisi tumependekeza sheria ichukue mkondo wake. Unanielewa?
Naam.
Sheria ichukue mkondo wake. Ichukue mkondo wake kivipi? Sehemu zile ambazo hazikupiga kura, nafikiri ulijua ni kwa nini IEBC ilikuja ikatamka kwamba iendelee vile ilivyo.
Naam.
Walifuata mambo ya vile sheria zinazo, walikwenda katika vitabu vya sheria.
Ndio.
Nafikiri unajua hiyo. Na kwa nini hawakupiga kura? Utaona kwamba kulikuwa kuna uzushi ama uhasama ya kwamba no reforms no election. Unafahamu hiyo?
Naam.
Kwa hivyo matamshi ya wanasiasa jameni, ambayo pengine hayatakuwa hate speech, lazima pia tuyachunge.
Naam.
Kabisa.
Hapo ni lazima tuchunge sana. Na hiyo ndio mimi naona hii Kenya iko tofauti na nchi yetu jirani, kama vile nilimsikia mwenzangu kule Tanzania. Wajua sisi tumeambiwa tukiwa watoto heshima si utumwa. Lakini utaona siku hizi hatuna nidhamu na zile tunaita desturi, mila na values, tamaduni hatunazo tena, heshima hakuna.
Tamaduni. Naam.
Utaona mtu mdogo anasema lolote kwa mtu mkubwa, yani kitakachoingia tu kwa akili na roho wakiongea. Hiyo nafikiri ni lazima turudi tena katika tume, na tume ambayo mimi naipenda sana ni at the family level.
Naam.
Ni tume, maanake hiyo ni tume pia. Hii family hii lazima tuiangalie,
Yani mambo yarudi kwenye familia.
yarudi familia, familia zichunge watoto wao, wazazi wajichunge, halafu tuje kwa tume nyingine ni dini, dini ya Kristo, ya Kiislamu, ya kienyeji, wazee wa kaya nini, wazee wa Gaza,
Najua lazima wakae, ungesema.
Wakae pamoja.
wote wale lazima waangalie tamaduni zetu. Hawa watoto tunaowazaa leo, je, wanafuata vitabu vile vya zamani?
Naam.
Halafu ndio twende kwa vyama vya kisiasa. Shida iliyoko hapa Kenya ni kwamba vizazi vinaiga yale mambo tunayoona kwa wale wanasiasa wa juu. Ndio mimi nasema mimi mwenyewe kama ambaye nimekuwa siasani, si unafahamu mimi nimekuwa siasani bwana, na nikawa waziri.
Ulikuwa waziri. Naam.
Ulinisikia kwamba apart from here and there, ulinisikia kwamba ninatukana mtu ama ninazungumza mengine? Ni kwa sababu nilifundishwa na babu, nikafundishwa na baba, nikaenda kwenye dini zote za Kiislamu, manake sisi ukoo wetu ni Waislamu na tuna Wakristo. Kule vitabu vikatufundisha. Lakini wakati dunia inapoangalia leo kuleta watu pamoja kwa njia ya simu, kwa njia ya kama KTN hivi, naangaliwa kila mahali nchi yetu. Leo hii kuna watu ambao wanaleta utengamano. Hiyo ndio mimi nasema when the world is coming together, ni vizuri watu wajue Hii dunia inaenda wapi?
Kuna Naona mbunge anachemka hapa kidogo, wasemaje?
Sijachemka kwa maneno nyingine, lakini ashasema lote. Mwenzangu ashasema lote. Lakini kuna jambo lazima tuangalie. Hatuwezi tukapata amani tusipoangalia mambo matatu. Tusipoangalia utulivu, tusipoangalia upendo na tusipoangalia umoja. Hizo mambo zote tatu tusipoangalia, hatutakuwa na amani katika nchi hii. Na vile tunaweza pata hiyo ni ya kuwa lazima watu wakae chini pamoja kwenye mezani, waangalie ni namna gani tushakataana kwenye maneno iko katika mambo za elections, sawa. Lakini jambo lingine ambalo ni muhimu sana ni amani. Na sisi tupate amani ni lazima tukae chini pamoja, tuelewane, na tusije tukasema katika tuseme sokoni ya kuwa no reforms no elections, ambaye nimekubaliana na mwenzangu haswa, ni ya kuwa wale ambao wanajaribu kupata fursa ya kusikizwa kwenye tuseme mambo zao za kisiasa, wanaweza kusema lolote wanapotaka bila kuangalia ni nini. Hali zinaweza kusoroteka wasipoangalia ya kuwa lile matamshi wako nao inaweza kudhuru amani ya nchi.
Naam.
Na
Naam, naam.
Mimi nakubaliana naye, lakini nafikiri ningemuongezea neno moja.
Kwa dakika moja kabla tuende Uganda.
Amezungumza maneno matatu, lakini lile neno msingi kabisa ni haki. Kama kutakuwa na amani, ni lazima kuwe kuna haki. Na hii nchi yetu ya Kenya kumekuwa na zile tunaziita historical injustices. Tumetoka mbali, lakini polepole naona mambo yanabadilika. Kwa hivyo ni lazima tuwe na uvumilivu pia, tuangalie hii haki tutaipata vipi. Haki kwa mfano, universities zilikuwa hazipatikani mahali pengine, utaona barabara kwingine zilikuwa zinatengenezwa. Sasa hivi tukabadilisha katiba, kukawa na serikali ya ugatuzi. Sasa ni jukumu, badala ya kuangalia tu national government, lazima pia tuangalie serikali ya ugatuzi, tumwangalie yule mbunge, tumwangalie MCA, tuangalie kote kote, na kuwe kuna haki katika vile viwango nilivyozungumza, kutoka kwa nyumba, kwa dini, kila mahali amani itatokea.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo nampongeza mwenzangu, amesema kweli.
Thank you.
Naam, asante sana. Turejee nchini Uganda ambako tuna Ali Mtasa. Ali Mtasa, kuna hili swala la kura. Je, limewahi kuwa ama kuleta mgawanyiko mkubwa katika nchi ya Uganda, yani kati ya Bwana Museveni na Besigye, hata watu wasije kuzungumza kabisa kuhusiana na swala hilo?
Bila shaka kura ikiwa haiwakilishi uamuzi wa watu inaleta shida, na kwa sababu hiyo hapa Uganda tumeona mambo haya yametokea kila wakati wa uchaguzi mkuu, kunatokea shida hiyo kwamba upinzani hasa upande wa Bwana Besigye unasema kwamba wameghilibiwa kura. Sasa ikiwa ni hivyo, nini kifanyike? Sasa upande wa serikali wanasema kwamba uchaguzi umekuwa wa haki, lakini upande wa upinzani wanasema si uchaguzi wa haki kwa sababu wanahisi wameibiwa kura zao. Sasa hili ni jambo ambalo ni vigumu kwa mtu wa kawaida kuweza kulitatua kwa sababu hatuna ule uhuru wa kuingia na kuangalia yale mambo yanavyoendelea kule ndani, na wale ambao wanahusika na mambo haya kawaida ama watakuwa wameteuliwa na serikali au hata kama fikra zao za kibinafsi ni tofauti, lakini wanavyoendesha mambo wakati ule wako wana uwezo, wanaendesha kwa mujibu wa kuipendelea au kuonekana kwamba wako na serikali. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo lazima baadaye yabadilike. Kama hatubadilika, uchaguzi kila siku utakuwa uchaguzi wa ghasia, kwa sababu watu hawaamini vile vyombo vilivyopo, kwa sababu wanahisi vile vyombo vimewekwa kusaidia aliye madarakani, sio kuleta haki ya kuona kwamba uamuzi wa watu kweli unathibitishwa na kuna njia ya kuthibitisha bila ya kuleta vurugu nchini.
Na kwa hilo nilitaka kujua ikiwa hili swala la ukabila vile vile lipo. Kwa mfano Rais Museveni, kabila lake lazima apate kura nyingi sana kutoka katika kabila lake ama vinginevyo.
Ukabila utakuwepo kwa sababu ukabila ni sehemu ya itikadi katika jinsi jamii inavyoendelea.
Lakini ikiwa jamii itakuwa ni jamii ambayo inaleta haki, sio tu kwa upande wa kwamba sheria inafuata hivi au vile, lakini pia kwa jinsi utajiri wa taifa unavyogawanywa katika nchi. Ukiwasha watu fulani wakawa na hawapati maendeleo ya kijamii, hawapati maendeleo ya kiuchumi, hawana kazi, bila shaka watakuwa na wasiwasi na wewe, wataona kwamba wewe ndio unawakalia au unakalia fursa zao zisiendelee mbele. Na ukiona watu fulani na ambao ni watu ambao wanatokana na jamii yako, hata kama wale watu wanafanya kazi vizuri sana, ni watu hodari, wanafanya bidii na kwa nguvu zao wanapata ule utajiri, lakini watasema kwamba wanapendelewa. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo lazima tutafute njia ya kulisuluhisha, na si hapa tu, popote pale ukiona kwamba jamii fulani inafaika zaidi kuliko jamii nyingine, wale watakuwa na madukuduku yao. Sasa hapa Uganda ukiangalia Wabaganda kwa mfano ndio yani jamii kubwa zaidi kwa mujibu wa kura tukisabu yani watu, lakini sio wote wanampigia Museveni, wengi hawampigii Museveni. Hata wale Wanyankole wanakotoka Museveni, haina maana kwamba hakuna watu wanapigia vyama vingine. Kwa mfano nakumbuka siku za nyuma Wanyankole wakimpigia kura Milton Obote badala ya kupigia Wanyankole wenzao au watu wengine. Kwa hivyo haya ni mambo, ni fikra zinazoletwa na baadhi ya mambo katika jamii ambayo kama haendi sawa sawa, watu wanaanza kurejea nyuma na kujitazama, mie ni nani na yule ni nani. Na haya ndio mambo tunafaa tuyasuluhishe kwa njia bora.
Naam.
Kuna hapo mmetajwa ugatuzi, madaraka kupelekwa katika majimbo na kadhalika.
Mashinani. Naam.
Hiyo ni njia mojawapo, lakini haimalizi tabaka, kwa sababu tabaka linaletwa na kitu kinachoitwa mali na kwa tabaka za siku hizi. Kwa hivyo ikiwa mali haigawanyi sawa sawa, hata ukifanya nini ukabila hawezi kuondoka mpaka lile kabila lihisi kwamba nao wanapata haki yao kifedha.
Naam, asante sana Bwana Ali Mtasa. Tunakwenda mapumzikoni. Tunaendelea kujadili suala hili kuhusu siasa na utangamano katika kanda hii ya Afrika Mashariki. Tunaye Ali Mtasa ambaye ni mwanahabari wa siku nyingi, yuko Uganda. Tunaye Bwana Rashid Chilumba kutoka Tanzania, huyu ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Hapa katika studio za Nairobi tunaye Mahamud Omar ambaye ni mbunge wa Wajir Kusini. Hali kadhalika tunaye Bwana Zoro ambaye ni kamishna katika tume huru ya uchaguzi na hapana tume huru ya nafikiria tumekuwa katika mambo ya uchaguzi sana. Tume ya Uwiano na Utangamano wa Taifa, na tarejea kwa muda usiokuwa mrefu kwa mazungumzo zaidi kuhusiana na suala hili la siasa na utangamano. Mimi ni Paul Nabiswa.